Baada ya taarifa hiyo ya habari kutoka kwa Grace Kingalame, na sasa turejee katika mahojiano, na hii ni Jambo Tanzania. Mgeni wangu wa kwanza ni mhandisi Joseph Nyamhanga ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayeshughulikia ujenzi. Na kumbuka hapo jana kulifanyika uzinduzi wa mabasi yaendayo kasi, uzinduzi rasmi ambao ulifanywa na Mheshimiwa Rais. Mhandisi Nyamhanga, karibu sana studio.
Asante sana, nikaribisha kwenye studio.
Pengine kwa faida ya Watanzania wanaofuatilia ule uzinduzi wa jana umehusisha shughuli zipi katika uboreshaji wa miundombinu ya usafiri hususan jijini Dar es Salaam?
Asante sana. Shughuli ya jana ilikuwa ni uzinduzi wa miundombinu na utoaji wa huduma ya awamu ya kwanza ya mradi wa mabasi yaendayo haraka katika jiji la Dar es Salaam, ambayo ilihusisha miundombinu, imehusisha barabara zenye urefu wa kilomita 20.9 ambazo ni kutoka Kimara mpaka Kivukoni, lakini pia Magomeni mpaka Moroko na Faya mpaka Kariakoo, lakini pia na utoaji wa huduma yenyewe ya mabasi.
Tumefahamishwa kwamba mradi huo wa miundombinu unafanyika kwa awamu sita. Pengine unaweza kuzieleza awamu hizo kwa muhtasari.
Asante sana mtangazaji. Awamu ya kwanza kama tulivyosema ni hiyo ya kutoka Kimara mpaka Kariakoo, ambayo pia iko na barabara ya kutoka Moroko mpaka Magomeni na Faya mpaka Kariakoo. Lakini awamu ya pili itahusisha barabara sehemu kubwa, barabara ya Kilwa kutoka katikati ya jiji mpaka Mbagala, lakini pia itakuwa na barabara zingine ambayo mojawapo ni sehemu ya barabara ya Kawawa kutoka Magomeni mpaka njia panda ya Chang'ombe, lakini kutoka njia barabara ya Chang'ombe kutoka njia panda ya Chang'ombe mpaka Jitegemee. Lakini awamu hiyo ya pili pia itakuwa na barabara ya juu, barabara za juu eneo la Chang'ombe na Uhasibu.
Hamna barabara hapa ya katikati kupita kuelekea uwanja wa ndege ambao watu
Hiyo nizungumza, naenda sasa hivi nimezungumzia awamu ya pili hiyo ambayo itakuwa barabara ya Kilwa na barabara hizo zingine nilizozitaja. Lakini awamu ya tatu itakuwa ni kutoka katikati ya jiji kupitia barabara ya Nyerere mpaka Gongo la Mboto, lakini pia itahusisha barabara ya Uhuru ambayo itapita Buguruni na kuungana na barabara ya Nyerere kwenda Gongo la Mboto. Awamu ya nne na yenyewe itakuwa katikati ya jiji mpaka Tegeta, lakini itahusisha pia barabara ya Sam Nujoma. Lakini hizo ndio ambazo sasa hivi kwenye mpango mpaka awamu ya pili, ya tatu na ya nne. Lakini pia kutakuwa na awamu ya tano na ya sita ambazo zitahusisha barabara nyingine. Yeah.
Kwa wenyeji wa Dar es Salaam, barabara kama ya Uhuru pengine maandalizi yake yakoje, itakuwaje? Manake tunafahamu pafinyu kidogo pale.
Ni kweli kuna barabara ile ni nyembamba, lakini tutajaribu kutafuta eneo na fidia kidogo kwa wale ambao wanastahili fidia kwa ajili ya kuipanua barabara hiyo kuweza kupata eneo la mabasi ya BRT kupita. Yeah.
Moja ya kitu ambacho pengine wakazi wa Dar es Salaam wanakisubiri kwa hamu ni ujenzi wa miundombinu ya barabara ya juu katika makutano ya barabara za Mandela na Nyerere pale Tazara. Huu wenyewe unatarajiwa pengine hali maendeleo yakoje na unatarajiwa kukamilika lini?
Ujenzi kama unavyoona sasa hivi pale Tazara, ujenzi wa barabara juu maana flyover, ujenzi unaendelea ambapo sasa hivi umeshafikia karibu takriban asilimia 24. Ujenzi unategemea kukamilika mwishoni mwa 2018. Hiyo kwa maana flyover ya Tazara.
Kwa hiyo miaka, kwa hiyo katika kipindi cha miaka miwili pale patakuwa
Katika kipindi cha miaka miwili ijayo pale magari yatapita bila tatizo kwa magari yanayotoka katikati ya jiji kwenda uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere au wanatoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kwenda katikati ya jiji.
Kwa mfumo wa pale jinsi itakavyokuwa mapishano ya magari, hakutakuwa kuna miongozo ya maaskari ya mataa tena, ni kupishana tu.
Hakutakuwa, kwa sababu magari yanayotoka mjini au katikati ya jiji kwenda uwanja wa ndege au uwanja wa ndege kwenda katikati ya jiji yatapita juu, na yale yanayopita barabara ya Nelson Mandela yatapita chini. Kwa hiyo kutakuwa hamna haja tena ya taa katika makutano hayo ya Tazara.
Na turejee katika hili swala la uzinduzi wa mabasi yaendayo haraka uliofanywa hapo jana na Mheshimiwa Rais. Ninyi kama Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano mmejipanga Mmejipanga vipi kuchukua hatua katika kutekeleza agizo la Rais la kuchunguza yale matumizi ya bilioni 5.8?
Niseme tu kwamba hayo maagizo yameshatolewa, yatatekelezwa, lakini swala hili tuseme liko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI kwa sababu maagizo yameshatolewa, zimetolewa siku 5 hizo. Kwa hiyo swala hili litatekelezwa kama ilivyoagizwa na Mheshimiwa Rais.
Pengine kwa muhtasari, hali ya miundombinu ya barabara na viwanja vya ndege katika miji yetu ikiwemo Dodoma ambao sasa hivi ndipo mpango wa kuelekea huko, hali ikoje ya miundombinu ya barabara na viwanja vya ndege hususan katika miji?
Katika miji mingine pia, kwa sababu swala la msongamano wa magari mbali ya jiji la Dar es Salaam na yenyewe imeanza kuwa tatizo baadhi ya miji. Mfano nikitaja mji kama wa jiji la Arusha, sasa hivi tumeanza kupanua barabara kutoka Arusha mjini kwenda Tengeru kwa njia 4, na pia kutakuwa na njia ya service road pembeni, lakini pia tunajenga bypass. Hiyo niliyosema upanuzi sasa hivi ni kilomita 14.1, lakini tunajenga njia ya mzunguko ya kuzunguka nje ya jiji ya Arusha yenye urefu wa kilomita 42 ambayo itatoka katikati ya jiji na kuzunguka mpaka maeneo ya Usa River. Kwa hiyo ujenzi huo unaendelea. Lakini pia kwa mji wa jiji la Mwanza utaona kwamba tumejenga daraja la watembea kwa miguu kule Mabatini. Sasa tunakamilisha daraja la watembea kwa miguu eneo la Furahisha, na pia upanuzi wa barabara kutoka katikati ya jiji la Mwanza kwenda uwanja wa ndege wa Mwanza. Lakini pia tunajenga bypass ya barabara kuzunguka nje kutoka Usagara kwenda Kisesa. Kwa upande wa Dodoma sasa hivi tunaanza sababu kama unavyofahamu serikali inahamia Dodoma. Kwa hiyo tumeanza kufanya usanifu wa barabara za mzunguko kwa maana ring roads. Bahati nzuri design ya mji ule au master plan ya ile imeweka barabara za mzunguko nyingi tu. Kuna za inner ring roads, alafu na nyingine na ambayo inapita naweza kaita outer ring roads. Kwa hiyo sasa tunaanza kuzifanyia usanifu ili tusipate tatizo la msongamano wa magari katika jiji la Dodoma au katika mji wa Dodoma kama ilivyo Dar es Salaam.
Naam, umezungumzia swala la mji wa Dodoma, upanuzi wa barabara zake, na labda turejee katika viwanja vya ndege. Hivi sasa mnatekeleza mradi wa upanuzi ama marekebisho wa uwanja wa ndege, marekebisho makubwa wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Pengine mradi ule unatarajiwa kukamilika lini?
Mradi wa jengo ambao kazi kubwa inayofanyika ni ujenzi wa jengo la tatu la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, kwa tunaita Terminal 3. Kwa ujenzi huo unaendelea na unatarajia kukamilika Disemba 2017, kwa maana mwisho wa mwaka huu. Na niseme tu upanuzi ule uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ujenzi wa Terminal 3 ukikamilika, utakuwa na ule uwanja utakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria milioni 7.2 kwa mwaka, ukilinganisha sasa hivi ni abiria milioni 1.2. Kwa maana Terminal 2 iliyopo ina uwezo wa kuhudumia abiria milioni 1.2 kwa mwaka, lakini terminal inayojengwa ina uwezo wa kuhudumia abiria milioni 6 kwa mwaka. Kwa hiyo ukijumlisha utakuta kama tumeongeza capacity mpaka uwezo wa kuhudumia abiria milioni 7.2. Na uwanja utakuwa na uwezo wa kuchukua hata ndege kubwa zaidi iliyopo duniani ambayo ni Airbus A380.
Inaweza kutua, itaweza kutua pale.
Inaweza ikatua sasa ikapata ikahudumiwa katika uwanja wa ndege kimataifa wa Julius Nyerere.
Naam, mtazamaji, nipo na mhandisi Joseph Nyamhanga, yeye ni katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayeshughulikia ujenzi. Na baada ya habari za michezo na burudani kutoka kwa Grace Kingalame, nitarejea kuzungumza mawili matatu kuhusiana na makao makuu Dodoma. Kule hali itakuwaje, hususan uwanja wa ndege, na sisi tunaotoka maeneo ya kanda ya kati kule tujivunie kwamba sasa Dodoma yetu inapendeza, inavutia. Grace.